Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, sakata la Mayele laibuka kivingine tena. Baada ya wiki moja iliyopita Fiston Mayele alisikika akiongea hadharani na vyombo vya habari kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga wanamuonea wivu, yani wanamuombea mabaya, kifupi wanamtupia majini ili asiweze kufanya vizuri kule nchini Misri. Na ukweli ni kwamba Fiston Mayele aliongea kwa ghadhabu, yani alikuwa ana hasira za kutosha, alikuwa uvumilivu, alivumilia, lakini mwisho wa siku uvumilivu ulimshinda, ndio maana aliongea hayo. Na kiuhalisia alichokiongea sio kitu kizuri, lakini hivi leo Fiston Mayele ametoka kivingine tena na kuweza kuizungumzia ile hali au situation ambayo ilimkuta hadi akaweza kuzungumza yale mambo ya kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga wanamtupia majini. Cha kwanza, Fiston Mayele ameweza kutanguliza samahani kwa wote ambao aliwakosea na wapenzi ambao wanamfuatilia na mashabiki zake kwa ujumla, lakini kikubwa alichozungumza, amekuja sasa anazungumza kimpira, anazungumza kama mchezaji ambaye amekomaa kifikra na kiakili. Fiston Mayele amezungumzia kwamba ukweli uliopo kwamba ligi ya Tanzania na ligi ya Misri ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti kwa sababu anakuambia ligi ya Misri ni ligi ambaye unaenda kukutana na timu ya aina yoyote, lakini huendi na matokeo mfukoni. Yaani matokeo unayakuta uwanjani. Ni tofauti na huku Tanzania, kwamba Tanzania ukiwa timu hizi kubwa kuna mechi unaenda kabisa unajua leo tunashinda. Yaani mchezaji unakuwa huna pressure, una uhakika wa kufunga kwamba leo lazima nifunge. Yaani unajua kabisa kama leo hujafunga basi kesho unafunga. Na ndio maana ameielezea ligi ya Misri kwamba ndio ligi namba 1 barani Afrika kwa sababu ya ugumu ambao upo kwenye ile ligi, kwa sababu ya upinzani uliopo kwenye timu zote ambazo zinashiriki ligi ya kule Misri, ligi kuu ya nchini Misri. Na kiukweli yeye mwenyewe akasema kwamba ligi ile kule imekuwa bora sana na imekuwa namba 1 kwa sababu kuu moja, ina mpunga mrefu, yani ina maokoto, ina hela ndefu, na ndio maana hata timu ndogo zinapambana kwa kiasi kikubwa kuweza kupambana na kuweza kupata chochote kitu mwisho wa msimu. Na ndio maana hata yeye anaona ana struggle kufunga, ana struggle kupata nafasi kwa sababu ya ushindani ambao uliopo kule nchini Misri ni tofauti na Tanzania, kwamba Tanzania kiwango cha ligi yetu bado ni kidogo, kwa hiyo hata timu zile ndogo haziwezi kupambana kwa kujitoa kwa asilimia kutokana na kipato ambacho kilichopo au kutokana na thamani ya ligi ambayo iliyopo. Hayo ndo maneno ambayo ameongea Fiston Mayele. Kwa hiyo akaomba radhi kisha akazungumzia ugumu ambao anakutana nao, lakini anafahamu ugumu ule sio kwa sababu ya kulogwa au sio kwa sababu ya majini ya Young Africans, bali ugumu unamjia kwa sababu ligi aliyoenda ni ligi bora namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo haina lele mama, haina sijui ukimisi mistake moja usipofunga ujue hutoipata tena. Ni tofauti na huku ambao alikuwa kwenye nafasi 3 anakosa 4 anakosa 5 anafunga. Lakini kule utofauti kwamba unaweza ukacheza dakika 90 ukapata nafasi moja tu, na ukikosa kuibadilisha kuwa goli ndo tayari ushafeli. Na ndio maana yeye mwenyewe anachoona kwamba sasa hivi kilichomfanyisha afeli ni hicho, ni ugumu wa ligi ya kule nchini Misri. Na hayo ndo maneno yake ya mwisho Fiston Mayele baada ya kuomba msamaha kwa yale maneno ambaye ameongea. Aisee, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala yetu. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie usikivu mzuri.